Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti channel yetu.
Leo nataka nikutie moyo, Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Lazima utoke kwenye mipaka yako, lazima utoke kwenye mageti yako, lazima utoke kwenye madeni yako, lazima utoke kwenye magonjwa yako, lazima utoke kwenye feria zako, lazima utoke kwenye kuonewa kwako. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema Bwana humwinua mnyonge. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 9, andika. Bwana anainua mnyonge, Bwana anainua mnyenyekevu, Bwana anainua mnyonge. Yeye aliyekubali kumkimbilia Bwana, Bwana anamuinua. Na jioni ya leo Bwana ainue ndoa yako, Bwana ainue watoto wako, Bwana ainue maisha yako, Bwana ainue familia yako, Bwana ainua mnyonge, Bwana ainua mnyonge. Bado natangaza hujajielewa, Bwana ainua mnyenyekevu, Bwana ainua mnyonge, humtoa mavumbini na kumketisha mahali pa wakuu pa watu wake. Inawezekana tangu ulipozaliwa wewe ni mnyonge, watu wanakudharau, watu hawajakupa heshima. Leo natangaza heshima yako iliyozuiwa miaka nenda rudi, heshima yako iliyozuiwa miaka nenda rudi, sasa inachomoza, sasa inachomoza, nuru yake inapambazuka, nuru yake inapambazuka. 2020 iwe nuru kwako, iwe nuru kwako, iwe nuru kwako, iwe nuru kwako, iwe nuru kwako. Pale kwenye kona iwe nuru kwako, pale katikati iwe nuru kwako, kwenye biashara uwe nuru, kwenye ofisi uwe nuru. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu.
Usisahau.